Naitwa Deo Mwanyika, ndiye mbunge wa jimbo la Njombe mjini lenye kata 14 na kata tatu pale mjini na kata nyingine ziko nje ya mji wa Njombe. Kwa kweli nianze kwanza kwa kuwapa pole wana Njombe kwa ujumla. Na nazungumzia Njombe mjini, wafanyabiashara ambao wamepata dhahama ya kuunguliwa na maduka yao. Maduka haya, eneo hili ni eneo la nasema UWT Njombe. Kwa hiyo ni maduka ya uwekezaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini wapangaji wa maduka haya ni wana Njombe, wafanyabiashara, wajasiriamali wa kawaida. Kwa hiyo wote wamepata hasara. Chama cha Mapinduzi UWT wamepata hasara, lakini wananchi wafanyabiashara wamepata hasara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapa pole wananchi ambao wameunguliwa na maduka haya, ambao wamepoteza bidhaa zao, ambao na mitaji yao imepotea, ambao wana mikopo mbalimbali huko na kule. Na kwa kweli kwa hii ajali ni kwamba wamerudishwa nyuma kiuchumi, jambo ambalo wote tunajaribu kulipiga vita la umaskini. Kwa hiyo nawapa pole sana, lakini wape pole UWT vile vile kwa hili. Na mimi nipende kutoa wito kwamba bado tathmini inaendelea kujua ni nini hasa chanzo cha ajali hii, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba pengine inawezekana ni umeme au tatizo kwenye nyaya za umeme. Kwa hiyo tunaomba, tunasema ajali haina kinga na hujui lini itakupata. Lakini katika dunia ya leo zipo mbinu za kujaribu kujikinga na madhara ya ajali ikitokea. Na kinga ya kwanza kubwa kuliko zote ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kitaalamu za kuhakikisha kwamba nyaya zinakaa vizuri. Lakini ya pili, hata ungefanya vizuri namna gani, kama kuna ajali imeweza kutokea kwa sababu ya uzembe au imetokea kwa sababu ya tatizo ambalo liko nje ya uwezo wako, kuna swala la kuchukua bima. Kwa hiyo mimi nawasisitiza sana wana Njombe, na hii ajali sio ya kwanza. Ajali nyingine ilitokea, maduka yaliungua moto, tukawaomba sana wachukue bima. Na kwa kweli bima ya moto sio gharama sana kama watu wanavyoogopa. Unaweza kukuta pengine bima ya gari na ya moto havitofautiani sana. Hasa kwa vile bima ya gari ni lazima, watu wanakata. Bima ya moto sio lazima, watu hawakati. Ni wasihi sana tuchukue bima za moto, bima ya ajali za moto, ili ziweze kutukinga na yale ambayo tunaweza tukakutana nayo ambayo hatujui kama tutakutana nayo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nashukuru sana jeshi la zimamoto, na washukuru wananchi walishirikiana sana. Athari zile zingekuwa kubwa zaidi. Pale pana maduka zaidi ya 200, na kama kusingekuwa na juhudi za makusudi kati ya wananchi na jeshi la zimamoto, labda madhara yangekuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa wananchi kwa kujitoa na kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka huo moto kwenye control na moto usiendelee kuleta athari kubwa zaidi. Tumekuwa na azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki cha miaka miwili ambayo amefanya kazi ya kutukuka. Kuna mambo mawili. La kwanza, kuna lile la kijumla la kitaifa ambalo rais amelifanya. Mimi ni sitaacha kumpongeza rais kwa lile kwanza la kuleta maridhiano na kuleta amani katika siasa za Tanzania. Hilo ndio kubwa kuliko yote, kwa sababu kukisha kuwa na amani hata haya maendeleo wote tutayaona. Lakini amefungua zaidi uchumi, ameifanya Tanzania sasa iweze kuonekana na kung'ara kwa upande wa wawekezaji. Na sisi kwa watu wa Njombe tunapozungumzia uwekezaji tunamaanisha tuna Liganga na Mchuchuma imelala pale miaka na miaka kwa sababu haina uwekezaji, na kwa mazingira yalivyokuwa ingekuwa ngumu sana kupata wawekezaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini sisi tuna utalii Njombe. Kwa hiyo na amefungua Royal Tour, imeleta watalii wengi. Hata pale Kitulo tumeanza kuwaona hao watalii, na tuna uhakika tuna vivutio vingi vitapata zaidi msukumo ili kuwekeza na kupata hao watalii ili tuweze kupata fedha kwa kama nchi, lakini kama mkoa. Lakini kwenye jimbo langu mimi ninamshukuru sana Rais, na wananchi wengi wa Njombe wanaifahamu hiyo, na wamenieleza. Wao walikuwa na matatizo makubwa kama manne. La kwanza kubwa kuliko yote ilikuwa ni maji. Kwa mara ya kwanza kumekuwa na uwekezaji mkubwa sana katika miundombinu ya maji katika wilaya katika jimbo la Njombe mjini, Tunasema ni wilaya ya Njombe, lakini ni jimbo la Njombe mjini. Sasa kwenye uwekezaji wa miundombinu tuna karibu bilioni 12 ambazo sasa wakandarasi wako site na wanafanya kazi ya kuleta maji katika jimbo la Njombe mjini. Wananchi bado hawajaona hayo maji kwa sababu wanataka waone yanatoka. Lakini mimi kama mbunge wao nimekagua hiyo miradi ya maji inayoendelea kujengwa kwa haraka sana ya kutoa maji kwenye vyanzo na kuyaleta katika eneo la mjini. Lakini sisi pale Njombe mjini tuna miundombinu ya barabara ambayo kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko kwamba barabara zetu zinazidi kuwa mbaya, lakini barabara ziko za aina mbili, zina zile za mashambani ambako ndio kuna uchumi hasa wa Njombe, kwenye maeneo ya chai, kwenye maeneo ya avocado, kwenye maeneo ya mahindi na mazao mbalimbali ya matunda. Kwa upande huo, kwa mara ya kwanza Njombe, kwa mara ya kwanza tulipata fedha nyingi sana, tulipata karibu bilioni 3.8 kwa mpigo. Wenzetu walipata 1.5 bilioni, sisi tulipata bilioni 3.8 kwa ajili ya kutusaidia, na hii ilitokana na hoja niliyojenga mimi bungeni kwamba tunahitaji kuwa na uwekezaji na tuangalie kwa jicho tofauti wana Njombe, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa katika maeneo ya kilimo na tunalisha mikoa mingine. Sisi ni ghala la chakula mikoa yote ya kusini. Kwa hiyo tunahitaji tuangalie kwa namna pekee. Sasa kwa mara ya kwanza tumeangaliwa kwa namna ya pekee, tumepata fedha nyingi sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hilo tu, tukienda kwenye miundombinu ya afya, tuna hospitali kubwa sana pale ya rufaa ya mkoa. Hospitali ile ilianza kipindi cha awamu ya 5, lakini ilikuwa imefikia mahali tu. Toka mama amekuja ameongeza karibu bilioni 20 kwenye hospitali ile. Sasa hivi kuna vitanda 150 vinawekwa pale. Unaweza ukafanya operation ya akina mama 7 kwa mpigo kwa wakati mmoja. Ni ukombozi mkubwa sana. Sasa hivi tuna mashine ya CT scan imeshawekwa pale, imeshaanza kufanya kazi na wananchi wameambiwa. Wananchi wa Njombe walikuwa wanasafiri kwenda Mbeya, kwenda Peramiho, kuja Dar es Salaam, kuja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufuata hizo huduma. Sasa huduma hizo zinapatikana pale Njombe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Kwenye mashule ndio hatusemi, tumepata madarasa mengi sana, tumepata vitendea kazi kwa wingi, lakini tumepata walimu. Changamoto bado zinaendelea kuwepo kwa upande wa walimu, lakini kwa kiasi kikubwa mama toka amekuja ameongeza idadi kubwa sana ya walimu, na sisi Njombe tumeiona hiyo. Kwenye upande wa afya ameongeza sana watendaji, madaktari, matabibu, manesi katika mahospitali yake. Lakini sio hilo tu, tumeongezewa vituo vya afya. Sasa hivi Njombe tunajenga vituo vya afya karibu vitatu kwa mpigo na vinaendelea kujengwa kwa haraka sana. Na sasa hivi tupo katika mpango kazi wa kupata fedha kwa ajili ya kujenga hospitali yetu ya wilaya pale Njombe. Kwa hiyo kwa kweli ukiangalia kwa ujumla wake mambo yanakwenda. Ndani ya miaka miwili rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa sana ambayo kwa kweli Njombe tulikuwa hata hatuyafikiri na kuyategemea. Tunamshukuru sana sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Katika jimbo la Njombe kwa kweli kwenye upande wa elimu Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana kwenye miundombinu ya elimu, lakini amefanya makubwa zaidi kwenye kuangalia maeneo ya kuwasaidia wazazi kuwapunguzia mzigo. Kama anavyopunguza mzigo kwenye maji kumtua mama ndoo kichwani, vile vile kwenye elimu amewapunguzia gharama wazazi. Sasa hivi kama tunavyojua michango imeondolewa. Ukitembea kwenye maeneo kama kuna michango ni ile ambayo wazazi wao wenyewe wameamua kwa utashi wao kwamba wachange kwa ajili ya watoto wao, lakini kimsingi watoto wanakwenda shuleni na hakuna michango ambayo wanatakiwa watoe, ukiacha ile michache ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya mitihani. Lakini sio hilo tu. Mimi nasema kwa mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais amewatia sana hamasa wazazi, kwa sababu kwa sasa kama tunavyojua miaka iliyopita ilikuwa lazima kuna first selection, second selection ili watoto waende shule. Mama alifanya maamuzi ya kuthubutu, akasema anataka hakuna swala la second selection. Watoto wote walio tayari wamefaulu kwenda sekondari ni lazima waende. Akamwaga mafedha mengi, amekwenda amepata mikopo ya masharti nafuu, ameleta hizo fedha kwenye majimbo yote Tanzania na Njombe tukiwemo. Tumepata madarasa zaidi ya 37 jimbo langu peke yangu, mkoa mzima tumepata madarasa zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo unaona kwa wazazi sasa, hata kama mtu alikuwa na kisingizio kwamba shule madarasa yamejaa, atabidi ampeleke mtoto mbali, kwa hiyo hana uwezo kwa mwaka huu, basi ampeleke mwaka kesho. Sasa hivi watoto wote waliotakiwa kuingia shule Wameingia shule kama ilivyotakiwa. Ni jambo kubwa sana kwa jimbo letu la Njombe mjini, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, na tunamtakia afya njema, kwa sababu tunajua makubwa bado yanakuja, kama vile ambavyo tunakwenda kuongea hii bajeti ya sasa, tunajua kuna mengine makubwa ambayo yanakuja ambayo Mheshimiwa Rais kwa kupitia nguvu zake ameweza kuyafanyia Watanzania na Wananjombe.